Hapa Arusha jiji kuna makao tulifungia. Hivyo hivyo watoto, kuna mtoto akatiwa mimba mle mle. Sasa haiwezekani. Makao zipo kisheria, kitaratibu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwenye makao kufuata utaratibu na sheria zilizowekwa. Kwa mfano, wakati mna nani utaratibu wa yani namna gani wale watoto tunasemaje, masa utaratibu wa kufanyaje watoto, yes, wa kuanzisha na kunani, lazima uhusishe maafisa ustawi wa jamii.
Wa kuanzisha na kuendesha makao ya
Sawa jamani, najua ninyi mnahusisha wale ambao mko kwenye process. Ukishapata feedback kutoka kule, shirikisheni watu wa ustawi wa jamii kwamba tumeshafika level hii, utaratibu ni hivi. Na sisi kama serikali tusingependa kuvifungia, tunaumia. Kitu tuwafanyeje? Hatuwezi tukaruhusu kituo watoto pale wanapewa ujauzito wa kwanza, wa pili, wa tatu, maana yake no, maana yake inakuwa ni dalili mbaya, inakuwa sio kituo cha kwenda kusaidia watoto wetu ambao kutokana na matatizo mbalimbali ya kijamii na ya kifamilia wanakwenda kusaidika. Na nafurahi, kuna kipindi nilienda kanisa fulani, wana kituo chao, wale watoto walikuwa form 6. Kanisa gani? Wapo hapo. Nilienda pale hospitali ya Seliani pale. Nilifika pale wakanionyesha watoto wanasaidiwa kwenye makao fulani. Sasa wale ni good model, wamefika form 6. Maana yake wakipata recommendation kwenye serikali wanakwenda kupata mikopo, si ndio hivyo eh? Na sisi tukawaambia watu wa makao, please, wale watoto wanaofika form 6 mseme kama wanahitaji barua zetu, covering letter, sisi tuko tayari kama serikali. Kwa hiyo maafisa tarafa msaidie kule kwenye zile kata ambazo kuna watoto wale wamefaulu form 6 vizuri, wanahitaji msaada wa serikali ili wakapate mikopo, si ndio hivyo eh? Wanaoenda vyuo vikuu mseme kwamba nendeni kwa mtendaji aandikiwe barua, nampitishia kwamba huyu anahitaji msaada. Itakuwa ina maana nini mmemrai mpaka anafika form 6 alafu anapotea, itakuwa haina maana. Kwa hiyo niwaombe sana, shirikishaneni, na kwa mujibu wa sheria maafisa afya au afisa afya pekee ndio mwenye mamlaka ya kuidhinisha mtoto kwenye makao. Hii naomba kila mtu aelewe. So unajichukulia mtoto kwa shangazi kule unampeleka makao, no. Ni afisa afya anaangalia mazingira anakotoka mtoto, anakoishi mtoto au alipopatikana mtoto. Ndio maana ninyi ni mashahidi, akiokotwa mtoto huko mtaani, afisa afya lazima awepo. Polisi wakifika, afisa afya wanafanya process zile za kisheria, tumpeleke wapi? Kwenye makao fulani, sio mtu mwingine. Sasa naombeni mfuate. Lakini pia mtoto akishaletwa ni vizuri sasa mkawa na records. Kuna baadhi ya watoto wamepata shida, haijulikani ni wa wapi, ni wa wapi. Ni kweli inaweza ikawa ngumu kwa mazingira alimokutwa, si ndio hivyo? Lakini walau toka ameletwa kuwe na records. Kwa nini? Hata akikuwa bodi ya mikopo wakitaka kuverify zipo, serikali ikitaka kuverify yawepo nani, kuwe kuna mafaili. Lakini pia migogoro, familia zinaweza zikaanza sasa kunyang'anyana. Si ameshaanza kuwa mzuri ndiye baada ya kuhangaika naye, si mnafahamu hilo eh? Akishaanza sasa kuwa kila mtu anasema, mtoto wa shangazi yangu namtaka, nilikuwa namtafuta. Kuweni na records kwamba tulimpokea tarehe hii, anasoma shule hii, ana umri huu, cheti chake cha kuzaliwa hiki hapa tulipata kwa DC, sawa eh? Rekodi zake zote mwe nazo. Mimi naamini tukishirikiana na hii sio kazi rahisi, sio kazi yaani, unaanza kulea mtoto humjui, unaanza kuhangaika naye mpaka anakuwa mzuri. Kiwa mzuri ndugu wako. Kwa hiyo niwaombe sana ninyi makao msiwe sehemu sasa.
Mkakoludi au mkashirikiana na ndugu, wanaleta watoto, watu wa ustawi hawafahamu. Hapana, yaani mnageuza makao. Tupe sisi serikali, na niwaambie tu, zile pesa mnazoletewa zile ni za serikali, si mnafahamu ni pesa za nini? Wangapi wanakubaliana ni pesa za serikali? Wangapi wanagoma sio pesa za serikali? Ndio maana wewe unasajiliwa na serikali, barua ile ya utambulisho kwamba hawa tunawatambua sisi, ndio tunaokudhamini, unapewa hizo hela. Kama huamini, kaa na watoto wako wanne watatu, andika proposal kama utaletewa, uletewe hata shilingi 10. Kwa hiyo tusaidiane hivyo hivyo, zile hela ni za umma. Umma ni nani? Ndio wale watoto. Watoto wale ni wakina nani? Ni watoto wa serikali. Serikali gani? Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamiana hivyo, lakini pia zile financial reports, kuna taarifa ya kazi na taarifa zile za nini, za pesa. Usisahau, yaani kuna taarifa ya kazi, taarifa kazi na taarifa pesa. Mtaalamu anajua. Lakini pia ni vizuri kwa kuna yaani muandae ile care plan, mpango wa huduma kwa kila mtoto. Mnaandaa au vitu ni vigumu jamani, havieleweki? Mnavielewa hivi vitu? Siku ile tuliongea sana kule Boma Ziara jamani, vitu 30 ngapi sio? Yaani kwa kuna mpango kwa kila mtoto, lakini kuandaa watoto kwa ajili ya kuwaunganisha na familia zao. Mnafahamu na mnafanya hivyo kwamba baada ya mkagundua na ndugu Sokoni mnafanya nini? Mkagundua na ndugu nani Shinyanga, Singida, wapi, mnafanya nini? Wewe bwana, kuna zile kamati za uendeshaji wa makao au vituo kama ilivyoelekezwa kwenye sheria. Wangapi hawana kamati? Hapa hapa tujue. Wangapi hawana kamati kwenye vituo vile? Hii lazima wakaziunde, sio ombi. Kipindi kile niliwaambia, naona wamenipuuza. Naombeni ikifika tarehe 10 na ngapi? Tarehe 7 7, tarehe 8 mwezi wa 7 iwe ni mwisho. Kila nani? Kila makao mlete kabisa. Tena mwasilishe kwa barua, tunaomba tuwasilishe kamati kama ilivyoelekezwa kwenye sheria namba fulani na maelekezo ya DC tarehe fulani, nukta. Wekeni listi kama mfahamu mfumo, baadaye nitawaambia basi, sawa?
Sawa.
Mimi niombe tu nini, waandikeni barua, sawa? Yaani waandikeni barua au sheria inasema hapo.
Ndio sheria inasema.
Hebu simama wasaidie hapo. Hiyo hotuba itakuwa haina maana kama hawajui unachozungumza. Wasomee sehemu hiyo
Mama jamii mpango wa
unaitafuta. Haya, akipata atatuambia, sawa? Na wangapi mazingira yao hayaridhishi, hawana fence, vitu kama fence, waseme wangapi? Wewe swear una fence. Wangapi hawana maji? Tuwasaidie ausa kule. Wangapi hawana umeme? Tuwasaidie TANESCO. Sawa? Na hapa tusichanganye. Nimezungumzia sana makao, nakuja tu kwa DAY CARE. DAY CARE ndio shida zilizo. Kwa upande wa DAY CARE wengine hamtambuliki. Sasa ukaomba tusiombe, lakini inaweza katokea jengo likacha watoto wapi? Tunafanyeje? Wako wangapi, akina nani walikuwepo ndani? Tuombeni. Ni kweli mnafanya kazi nzuri, tunapata muda wetu wa kufanya kazi, ndio hivyo eh? Tunatunzia watoto, wanaanza kusoma wadogo, wanaanza kuwa wajanja wajanja, wanajua vitu. Ndio maana siku hizi watoto wa siku hizi miaka 4 yani amekomaa kichwa kwa sababu ya DAY CARE. Tunawashukuru kweli. Lakini sasa tuendeni kwenye utaratibu.
Iko wapi? Mwishoni. Ina watoto wangapi? 70. Wangapi walikuwepo siku hiyo? 50. 20 wako wapi? Wanaumwa. Anaumwa, amelazwa wapi? Mount Meru. Sawa, babake anafanya kazi, yani zile details.
Za ustawi wa jamii zitashughulikia na kusimamia shughuli zote za utendaji na utawala na masuala mazima ya maendeleo ya watoto katika makao na katika vituo pia vya kulelea watoto wadogo mchana. Kamati hizo zipo kwa mujibu wa kifungu cha 134 kifungu kidogo cha pili ambacho kimeelekeza kwamba kila makao ya watoto yataunda kamati ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kusimamia uendeshaji na utawala wa ustawi na maendeleo ya mtoto. Muundo wa kamati hiyo basi, kamati hiyo inapaswa kuwa na wajumbe wafuatao. Mmoja wapo atakuwa ni afisa afya wa kata husika, sehemu kituo ama makao yalipo. Atakuwepo afisa maendeleo ya jamii au afisa ustawi wa jamii wa kata husika, sehemu makao yalipo. Atakuwepo mwenyekiti wa mtaa wa eneo husika, kwa maana ya kwamba kama kituo kipo katika mtaa wa Lolovono katika kata ya Sokoniwani, basi yule mwenyekiti wa mtaa atakuwa ni mjumbe wa kamati hiyo ya ustawi katika kituo husika kilichopo eneo hilo. Watakuwepo pia wajumbe wengine ambao watatoka katika ngazi ya jamii inayotuzunguka, wajumbe wawili, kwa maana ya kwamba mmoja akiwa na jinsi ke na mwingine akiwa na jinsi me. Nahitaji uwakilishi wote. Watakuwepo pia wajumbe wawili wa jinsia ya kiume na jinsi ya kike kutoka katika kamati za kuhudumia watoto wanaoishi na watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Tunazifahamu hizo kamati jamani, eh? Tumeshawahi kuzisikia, eh? Ya, wajumbe wawili. Lakini pia meneja wa makao ya watoto ama vituo vya watoto wadogo mchana, yeye atakuwa kama katibu, na wajumbe wengine kwa pamoja watachagua mwenyekiti wa kamati hiyo. Tumeelewa?
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.